Chuo hiki cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni chuo muhimu sana katika historia ya taifa letu, na tumeona hapa library hii ikiwa inajengwa. Ujenzi wa library huu huwa unaanza na taarifa kadhaa. Kwanza geotech information ambazo zinatusaidia kupata taarifa za kijiolojia ndani ya ardhi na ambayo mwisho wa siku tunapata uwezo wa udongo kuhimili jengo. Lakini ukiangalia structural informations za jengo letu zina accommodate nondo za milimita 20 mpaka nondo za milimita 25, kwa maana kwenye beam columns ambako ndiko mzigo unapita. Sasa hili kwa kawaida ni mchoro ambao unaonesha kwamba jengo hili ni imara kiasi cha kutosha, ukiachana na nondo za milimita 12 ambazo zinakwenda kulala kwenye jamvi. Sasa katika hali ya kawaida ni jengo ambalo linaonekana kabisa kwamba moja ni jengo imara, lakini mbili ni jengo ambalo lina reflect miaka 100 baadaye. Kikubwa tu ambacho nimekiona kwenye jengo hili ni bado speed haijawa kubwa, na mkandarasi mjenzi amejitetea kwamba bado kuna certificates kadhaa ambazo wamekusha ziraise ili waweze kupata fedha. Labda ni kuahidi tu kwamba tutakaa na Profesa Mkenda ambaye ni waziri mwenye dhamana katika masuala ya elimu, naye tuweze kuona namna gani atasukuma kwa waziri wa fedha, ambao waziri wizara ya fedha ndio paymaster alipo, ili angalau basi kwa certificate moja ile ambayo umeipeleka iweze kufanyiwa malipo yake, na naamini imekwishafanyiwa evaluation kiasi cha kutosha na kilichobaki ni malipo. Lakini namba mbili ni washauri. Washauri inabidi waendelee kuwa karibu sana na mradi, kwa sababu mambo mengi sana ya engineering yanakwenda pia yakiwa na jicho la mshauri. Mshauri akitoa ushauri mzuri, manake mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na hapa kinachotokea, baadhi ya material mtakapokuja tena kuanza kujenga, lazima tena ataanza kununuliwa upya. Kwa hiyo inawezekana tena tukaingia kwenye variations kadhaa kwa sababu ya vitu ambavyo vina rise kutokana na mradi kutokwenda kwa haraka. Hapo kuna marine board ambazo zikishawakiwa na jua na wakati fulani zikapata na maji zinapinda, zitakapopinda upate formwork nzuri. Lakini kuna mbao, kuna mirunda, kuna kazi zote hiyo kwa ujumla wake. Usipofanya kazi hiyo vizuri, maana mwisho wa siku jengo linakosa ubora. Nimeambiwa tuko zaidi ya asilimia 30, lakini ukiangalia jengo letu la floor tatu bado tuna kazi kubwa kufanya, na bilioni 4 ambazo zimekushalipwa. Maana yake hii tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa alishatoa maelekezo jengo hili lijengwe, hatuna njia tena kuja kujitetea baadaye kwamba tumechelewa kwa sababu fedha hatujalipwa. Kwa hiyo ni kuombe tu mkuu wa chuo, kwa kuwa uko hapa, tupange muda ili tutakapokutana na Profesa Mkenda basi tumueleze umuhimu mkubwa sana, sio tu wa historia ya chuo hiki, lakini kutokana pia na usasa wa jambo lenyewe. Hii ni maktaba. Maktaba maana ndio pahala ambapo watu wanaweza tukapata knowledge, tukapata elimu, tukapata documented data ambazo ni secondary data kwa watu, kwa watafiti wanaweza pia kuwa kwenye chuo chetu au hata nje ya chuo chetu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, niendelee kuwaasa mwejenge chuo hiki kwa ubora zaidi, lakini kwa kulinda rasilimali fedha ya umma, kwa sababu hiki ni chuo cha umma, ili vizazi vijavyo basi viweze kufurahia matakwa, hekima na busara na weledi mkubwa pia walionao viongozi wetu wa juu, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi la kwetu tunaomba tu kuendelea kukuomba kwamba kama ambavyo mkandarasi amesema changamoto ni ya malipo, basi utufikishie hayo malipo yaje ili maktaba iweze kukamilika, kwa kuwa ni jengo ambalo limeanza muda mrefu, linavyoendelea kukaa uhalisia wake ama matokeo yake ambayo yanatakiwa kufanyika yanakuwa yanachelewa. Kwa hiyo sisi kama Kigamboni la kwetu ni hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Tunakushukuru kwa sababu umeshaonyesha nia ya dhati kwamba utatusaidia pia hata kusukuma swala zima linalohusiana na malipo kwa ajili ya mkandarasi. Ni wazi tu kwamba ujenzi huu kila mmoja angetamani uishe haraka iwezekanavyo, kwa sababu chuo hiki kimekuwa kila mwaka udahili unaongezeka, na ni kwa sababu wazazi na walezi wamekuwa na imani kubwa na chuo hiki. Kwa hiyo tumekuwa na ongezeko kubwa sana la wanafunzi na maktaba tulionayo haitoshi, na pia kwa sababu ya kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi, pia zipo programu ambazo zinahitaji wanafunzi 1,000 wakae sehemu moja. Kwa hiyo pia zile kumbi za kutosha wanafunzi wengi kwa wakati mmoja pia ni chache. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu utatusaidia kwa mambo mengi. Kwanza kwa ajili ya maktaba au library ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi au watumiaji wa library 2,500 kwa wakati mmoja. Lakini pia katika jengo hili litakuwa pia na Ukumbi mkubwa wa kutosha watu 1000. Kwa hiyo hilo litakuwa limeshasaidia, lakini pia tutakuwa na ofisi pamoja na kumbi ndogo ndogo ambazo tunasema ni seminar rooms, na kama mkandarasi alivyosema mjenzi kwamba tuna base floor ambayo itatusaidia sana kwa ajili ya kuhifadhi nyaraka mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba jengo hili likikamilika litatatua changamoto nyingi hasa zinazohusiana na upungufu wa majengo ya mihadhara pamoja na ofisi za wafanyakazi.